Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ifikapo Juni 16 ya kila mwaka ni siku ya mtoto wa Afrika duniani inayosherehekewa tangu mwaka 1991 ilipoteuliwa na Umoja wa Afrika katika kuienzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano wa mji wa Soweto, Afrika ya Kusini, pamoja na kujengea jamii uelewa juu ya umuhimu wa elimu bora kwa watoto. Na leo tumeona juhudi za wanafunzi wa Zanzibar University kujitolea kupitia sehemu mbalimbali ikiwemo madrasa na skuli ili kutoa elimu juu ya matukio ya udhalilishaji pamoja na sehemu za kwenda kuripoti mtu akikutwa na tukio lolote la udhalilishaji. Pia kuwapa elimu watoto juu ya mtoto wa Afrika kama wanavyoeleza wanafunzi hao.
Mtoto wa Afrika ni yule ambaye anaishi katika bara la Afrika au amezaliwa katika mwambao wa Afrika. Kwa hiyo ni mtoto yeyote ambaye anaishi katika bara la Afrika au amezaliwa katika mwambao wa Afrika, huyo atakuwa ndo nani? Mtoto wa Afrika. Sawa? Haya, kwa kifupi sana tuangalie historia ya mtoto wa Afrika. Tunasema tu tarehe 16 mwezi wa 6 tunaazimisha siku ya mtoto wa Afrika. Ilikuwaje mpaka ikaanzishwa haya maadhimisho ya mtoto wa Afrika? Nisikilizwe, sawa? Siku ya mtoto wa Afrika asili yake inatokana katika nchi ya Afrika Kusini, sawa, ambayo ni South Africa. Ilikuwaje mpaka ikatokea hii siku ya mtoto wa Afrika? Historia inasema kipindi cha utawala wa wazungu kule South Africa, sawa, kulikuwa kuna manyanyaso mengi sana ambayo yamehusisha nini? Ubaguzi wa rangi, sawa. Watu walikuwa wanabaguliwa sana kutokana na rangi zao, baina ya wazungu na wa Afrika, sawa. Na asili yake imeanza katika kitongoji kinachoitwa Soweto, sawa, mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 1976, sawa. Ilianza hivi: watoto wadogo kama nyinyi au mfano wa nyinyi, sawa, zaidi ya 100 walikuwa wanaandamana, sawa, wanaandamana kupigania haki na usawa wa kielimu kule wapi? South Africa.
Kwa majina anaitwa Abdulhamid Masudi Suleiman, ni mkuu wa idara ya elimu na ushauri nasaha kutoka ZUSWA, yani Zanzibar University Social Work Association. Hii ni taasisi ambayo ya wanafunzi wa ustawi wa jamii ambao wanajifunza darasani kupitia theory, lakini baada ya kujifunza kupitia theory tunakuja mitaani kwa lengo la kujifunza kile ambacho tumejifunza kupitia ile theory. Kwa hiyo tumekuja Almadrasati Amiria Islamia kwa lengo la kutoa elimu kuelekea shamra shamra ya kilele cha mtoto wa Afrika. Tumeelezea nini maana ya mtoto wa Afrika, wanafunzi wameelewa vizuri, tumeshirikiana vizuri, alhamdulillah rabbil alamina, wameelewa dhana ya mtoto wa Afrika. Lakini pia tumeelezea haki za mtoto, lakini tumeelezea aina na ukatili pamoja na aina zake zote, watoto wamefahamu, wameelewa vizuri. Hivyo basi tunaomba walimu na wanafunzi kuichukua elimu hii kuifikisha kwa wengine kwa lengo la kuelimisha jamii. Hii ni matunda ya Zanzibar University Social Work Association. Elimu imefika sehemu stahiki.
Kwa majina ni Nasra Suleiman Ali, ni mwanafunzi wa Zanzibar University katika kada ya Social. Kama tunavyojua, tunaelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika duniani ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 6 kila mwaka. Hivyo lengo kuu letu la kuja hapa ni kuwaeleza watoto juu ya haki zao, wajue ni zipi haki zao ambazo wanastahili kupatiwa, wajibu wao kwa wazazi wao ama kwa watoto ambao wajibu wao kwa wazazi wao ama kwa wazazi ambao wanaishi na watoto. Pia wanatakiwa wajue ni zipi njia ambazo Wanatakiwa kujikinga nazo ili kujiepusha na ukatili ama unyanyasaji. Hiyo yote tayari ambayo tumeshafanya, tumehakikisha kwa watoto wanafahamu vizuri maana ya ukatili, wanajua ni njia zipi ambazo wanatakiwa kujiepusha nazo na ni wapi pa kwenda kushtaki ama kuripoti pindi inapotokea aina yote ile ya ukatili dhidi ya.
Nao watoto wamefurahishwa na ujio wao kwa kuwapatia elimu pamoja na kuahidi kuyafanyia kazi kwa kuripoti sehemu husika pindi litakapotokezea aina yoyote ya udhalilishaji mbele yao.
Kwa jina naitwa Twalha Wakaya Rashid. Tunatakiwa tujikinge na ukatili, tusiwe tunapewa vitu tunapokea na mtu tusiomjua.
Tusipende kulanda sana mida ya usiku.
Baada ya kutoka Madrasatu Amiria Islamia iliyopo kwa Alinatu Zanzibar, wanafunzi hao walielekea skuli ya msingi Kijitoupele B kwa lengo la kutoa elimu kwa wanafunzi hao.
Kwa majina naitwa Asha Mohamed Maalim, ni mwenyekiti wa ZUSWA kutoka Zanzibar University. Leo tukiwa katika skuli ya Kijitoupele B katika shamra shamra ya maadhimisho ya kilele cha mtoto wa Afrika, ambayo kwa kawaida maadhimisho haya hufanyika kila tarehe 16 Juni miaka yote kwa lengo la kuwakumbuka wanafunzi waliojitolea muhanga katika kutetea haki zao za msingi ikiwemo haki ya elimu na haki ya kufundishwa kwa lugha yao, jambo ambalo liliwafanya waweze kupoteza maisha katika kijiji cha Soweto. Kwa hiyo kama ni wazalendo na kama ni watoto, basi hatuna budi kila ifikapo tarehe 16 Juni kukumbuka ujasiri, kukumbuka nguvu ya watoto wenzetu ambao kuwa wameitoa mpaka leo tunaishi katika hali ya amani, tunaishi kwa kupata haki zetu za kielimu na haki nyinginezo. Lengo la kuiadhimisha siku hii ni kuwakumbusha wazazi wajibu na majukumu yao kwa watoto wao. Vile vile lengo jingine ni kuwapa moyo wanafunzi waone kwamba hata kama ni watoto wanaweza kuleta maendeleo kama ambavyo wamefanya watoto wao, watoto wenzi wao kipindi hicho cha 1976. Lengo lingine la maadhimisho ya siku hii ni kuamsha serikali na vyombo vya habari waweze kujua wajibu wa watoto, waweze kuwapa nguvu watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho, bila ya wao hakuna kitakachoendelea.
Tumeamua kutoa elimu hii ya udhalilishaji kwa watoto kwa sababu kwanza kabisa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Kwa hiyo kama sisi wataalamu wa ustawi wa jamii tumeamua kuiadhimisha hii siku kwa watoto ili kuweza kujua ufahamu wa watoto juu ya kuhusiana na hii siku ya mtoto wa Afrika, lakini pia kuwapa elimu kuhusiana na mambo mazima ya udhalilishaji katika jamii yetu na jinsi ya kujikinga athari zinazowatokezea watoto. Lakini je, ni hatua zipi endapo watoto watapata huu udhalilishaji? Wapi waripoti, wapi wafikie, nini waseme katika jamii na vipi wajilinde? Ndio maana tukaamua kabisa kuenda kwa watoto kuweza kuwafahamisha masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia.
ZUSWA leo tupo katika skuli ya msingi Kijitoupele B, ni katika shamra shamra za kuadhimisha siku ya mtoto Afrika ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 16 mwezi wa 6 2023, ikiwa na kauli mbiu zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Tupo hapa katika skuli ya msingi ya Kijitoupele B kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto au wanafunzi juu ya masuala mazima ya udhalilishaji, ukatili wa kijinsia na haki zao na wajibu na namna gani kama wao wa kujilinda ili kuepukana na janga hili. Hii tunafanya ni katika kuisaidia serikali ya ustawi, pia kupush zile juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mwinyi katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji. Tunaamini elimu hii inapowafikia wengi, hasa watoto wenyewe, itawajengea uwezo wa kupambana na haya masuala mazima ya udhalilishaji ili kupata kizazi bora cha baadaye, tukizingatia kwa sasa ulimwengu upo katika janga kubwa la hili janga la udhalilishaji. Kwa hivyo elimu ni njia mojawapo muhimu sana ya kuwafikisha na kuwajenga watoto ili waweze kujitegemea na kujilinda wao wenyewe wao.
Hata hivyo, walimu wa skuli ya Kijitoupele B wamewashukuru wanafunzi hao na kukubali kuwa mabalozi wazuri katika jamii juu ya kupinga vikali matukio ya udhalilishaji.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwalimu wa skuli ya msingi Kijitoupele B, ni mwalimu Bilailat Kasim Haji, na tuko hapa tumepata ugeni kutoka chuo cha Tumepata ugeni kutoka chuo cha ZU na wamekuja kwa ajili ya kuwaelimisha wanafunzi wetu. Kwa kweli tumefurahi sana, maana watoto wamekuja kupata elimu ya kumjua mtoto wa Afrika, lakini mbali ya hayo walipata elimu mbalimbali ikiwemo ya udhalilishaji. Kwa hiyo kupitia programu hii watoto wamenufaika, wamemjua ni nani mtoto wa Afrika na wamejua ni kwa nini wanasherehekea kongamano hili la mtoto wa Afrika. Lakini mbali ya hayo tumefurahi kwamba wametuletea hii elimu ya udhalilishaji, elimu ambayo imekuwa sasa hivi ni dhahiri kwa watoto wetu, kwa sababu wanasikia kwenye vyombo vya habari kila siku ikiwemo kwenye mawio. Kwa hiyo tumefurahi, wametusaidia huu ulezi ya kuwafundisha watoto wetu juu ya udhalilishaji na namna ya kujikinga na wapi wanaweza kuripoti matukio ya udhalilishaji. Kwa kupitia taaluma hii sisi walimu tumepata usaidizi kupitia majumbani kwetu, lakini pia tumepata usaidizi kupitia hapa maskulini kwetu, na tunawashukuru sana wanafunzi wa ZU kwa kuandaa programu hii na kuichagua skuli yetu kama ni nafasi mojawapo ya kuchangia programu la kuchangia yao. Kwa hiyo tunawashukuru na uongozi wote unatoa shukran, na tukiwemo sisi walimu wa afya wa Kijitoupele B tunatoa shukrani sana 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 kwa kuamsha watoto wetu juu ya maendeleo yao pamoja na watoto wenzi wao.
Ikumbukwe kuwa ifikapo Juni 16 kila mwaka taifa huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, na ndani ya mwaka huu kauli mbiu ya mtoto wa Afrika zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Aliyekuandalia makala hii ni Nora Salum, msomaji ni mimi Zufa Sultani Ali, sambamba na mpiga picha wangu Ilham Selele Muhammad. Jai Online TV, huwema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.